Unapewa unaenda. William Samoei Ruto anafanya kazi. Nataka niambie Wajaluo, ndugu yetu William Samoei Arap Dr. Chirchir Arap Mr. Umejua William Samoei Ruto akienda Mount Kenya, kitu inanifurahisha na William Samoei Ruto, akienda Mount Kenya ako na Biblia kubwa ile ya wakoloni.
Ken Subaru.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akienda Nyanza, suliona anaenda na gari ya, akienda Nyanza anaenda na gari ya shule, anaenda kufungua project. Akienda Western, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Wabukusu wamepewa spika, ndugu yao wanasema oda, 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 Babu Owino oda, Babu Owino oda. Sisi naye saa hiyo pesa inaenda South Nyanza. Saa hii mkileta tu maandamano Nairobi, tunafungia pesa Nyanza. Baba akipata tu kiti ya AU,
Mbadi audit. Audit.
my friend, barabara ya ndege tunatengeneza hivi.
Audit kitu.
International Airport hii ya Nairobi tunaenda kuweka Siaya. Mahali mnasemanga kuna roundabout moja. Orengo ndiye atakuwa governor wa nini? Wa nini? Siaya wapi?
Sia wapi?
Siaya ndiye itakuwa nini bwana? City. Capital city ya Kenya. Nyinyi bado mmekaa hapa Nairobi. Wanasemanga Siaya kuna development.
Oi.
O, Baba Raila Amolo Odinga ile tu siku atakaa tu kwa AU hivi. Lakini umejua sisi Wajaluo hatujazoea kitu ya kupewa rais. Baba hata ukishinda tudanganye tu, tudanganye tu unalia.
Maandamano.
Tudanganye tu unalia, tuambie tu umenyang'anywa. Tuende maandamano Nigeria, tuende maandamano Ghana, tuende hapa TZ maandamano kidogo, tuende Uganda turudi na zile ng'ombe zenye ziko na pembe kubwa kubwa.
Eh, hawa.
Hatujazoea kitu ya kupewa bure.
Anguka nayo.
Mimi nataka kuambia Wajaluo, kama wewe ni Mjaluo kama mimi, support kabila yenye si yako. Kabila yako haitakusaidia. Support mtu kama Ndindi Nyoro.
Hai time.
Support mtu kama nani? Kimani Ichung'wah.
Chungwa.
Oi.
Support mtu kama nani? Oscar Sudi.
Oi.
Support mtu kama Anne Waiguru.
Oi.
Ukule na kijiko.
Support Murkomen.
Hai time hapo tuko na wewe sasa.
Na waambie ukweli. Saa hii Wajaluo kwa serikali. Unaongoja nini? Mali baba anacheka, wewe pia cheka. Support Murkomen, Ndindi Nyoro, Anne Waiguru. Kwanza mimi
Naenda na Ndindi Nyoro.
in 2 weeks time mtaona nimeitwa.
Ndindi Nyoro.
Na mimi sitaitisha kisiagi. Mimi si Mluhya. Umejua Mluhya akitaka kuhama Nairobi. Umejua si Wajaluo tukitaka kuhama Nairobi tunaenda tunaangalia kama choo ni safi, nini ni safi. Mluhya akitaka kuhama anaangalia kama posho mill iko karibu.
Eh, hawa.
Na ndio kwa maana wakati aliambiwa achague kitu akachagua masini, posho mill.
Eh, hawa.
Mjaluo anaota tu kukula.
Eh.
Avieta.
Yeye akachagua posho mill ya kusiaga. Ndiye asilale njaa. Mimi in 2 weeks time nitaitwa. Nitaitwa na Ndindi Nyoro ama Kimani Ichung'wah. My friend, usiongoje Mjaluo kukusaidia. Mjaluo gani anaweza kusaidia?
Makofi, makofi.
Kuna
Mjaluo gani anaweza kusaidia?
Makofi. Makofi.
Mjaluo gani? Mjaluo gani anaweza kusaidia?
Raila peke yake.
Mjaluo hata umuibe kwa ngoma yako yote, akupea pesa mingi 2,000.
Ndindi Nyoro siku zote.
Ndindi Nyoro anaweza kusaidia. Kimani Ichung'wah anaweza kusaidia. Anne Waiguru anaweza kusaidia.
Ndindi Nyoro siku zote.
Uhuru Muigai Kenyatta amesaidia Gaucho. Unaona Gaucho hajasoma lakini ako mbele.
Ndindi Nyoro siku zote.
Sahii Gaucho hata kama alianguka Nairobi, umejua Gaucho kudili na mtu mjinga ni ngumu. Gaucho alipewa tu pepa ya kutik ile wakati alisimama MCA, akaenda akapiga yake tik, akatoboa toboa macho ya Raila. Yake ikakuwa spoil vote. Anataka nani ashinde na kura ya nani kama yake ishaharibika. Unaona kudili na wajinga vile ngumu. Gaucho ni mtu wa kwanza kupoteza tiketi ya ODM Nairobi na Ndimama kwa sababu ya lack of education.
Eh, hawa. Oh, yawa. Wabie, wabie.
My friend
Wabie.
Obinna Show niite, na mimi nataka uniunganishe na mtu kama Anne Waiguru,
Abia, mwabie. Mwabie.
mama mzee mwenye ashaona mambo mingi kwa dunia.
Mwabie, mwabie.
Nikikutana na yeye namwambia mama yangu, nimekuja kwako, nimehangaika ya kutosha kwa hii dunia.
Mwabie. Mwabie.
Sasa niko kwa serikali ishaingiza kichwa.
Mwambie, mwambie.
Tafadhali, tafadhali saidie.
Umeanza kuomba kazi ulikuwa una kazi, ulikuwa unaomba kazi.
Umeanza kuomba kazi na ulisema watu wasome.
Peana pesa pale, peana pesa pale.
Mimi
Mimi sitaki pesa. Tulieni, tulieni, tulieni.
Peana Twende pesa, summarize Ken, tuende home.
ngoja. Lazima nataka kusummarize.
Waambie,
Summarize tuende bwana.
Mimi Kenya sitaki kazi kwa sababu sijasoma. Mimi nikutana na Anne Waiguru nitaomba pesa. Mimi nitaomba mimi ni Mr. Money.
Mwambie kazi uliacha mashambani.
Mimi kazi nimewacha shamba nyumbani.
Mashambani, uliacha mashambani.
Nimekuja Nairobi. Tena nianze kuvaa tuktuk natafuta kazi. Kwani mimi ni Mjaluo wa Homa Bay?
Tabu mwambie.
Mimi ni Mjaluo wa Homa Bay. Nikuje Nairobi nitembee na file Nairobi. Na suti ya maiti, suti ya mkongo. Ati kila asubuhi naenda tao kutafuta kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa kazi. My friend, nataka niwaambie. Hapo ndio kwa maana Wakikuyu wametushindia.
Ken, tupatie microphone tuongee sasa.
Wakikuyu Kenya unapata biashara ndogo ndogo zote ni za Wakikuyu. Although siku hizi ndio Gachagua ameenda na wao vibaya kidogo. Sasa hii unapata kazi yenye Mkikuyu alikuwa anafanya, sasa hii Mkongo ndiye anafanya. Kikuyu kitambo alikuwa anauza mandazi na kahawa. Yenye ikibaki anapelekea watoto, anaambia watoto, leo haijaenda vizuri, kaeni chini mkule. Sasa hii Mkongo ndiye anauza kahawa na mandazi. Sasa hii Kikuyu anauza dawa ya mende, sumu ya panya.
Hawa.
Hata ikibaki mtoto hawezi kula. Tunataka kusema hivi, Wajaluo wenye wako Jacaranda, waje namalizia nikisema hivi, hii ni education nataka niwapee.
Chana na hawa watu.
Imba Kikuyu ama imba Mkalenjin, wacha kuimba Mjaluo. Mjaluo utaimba, utashikwa uwekwe ndani.
Hapo leo umeongea ukweli.
Mjaluo hawezi kusaidia. Mjaluo mwenye anaweza kusaidia ni mmoja, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
Thank you.
Huyo mtu ukipiga jina yake, hata kama ulikuwa jela, kazi yenye Raila amefanya Kenya ni kubwa kuliko kazi yenye Paulo na Sila walifanya gerezani. Paulo na Sila waliomba mpaka mlango ya gereza ikafunguka.
Hawa.
Raila ukiimba na ushikwe, mlango ya gereza inafunguka.
Hawa.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, Raila Amolo Odinga anafaa kukua kwa Biblia, kwa Old Testament na New Testament, kwa sababu Raila amepigania Wakenya 52 good years. Mpaka siku hizi mzee analia tears of joy, anatoka kwa machozi. Watu wa Israel walipigana 40 years peke yake, na vita yenye walipigana, hata hii vita ya Gen Z imeshinda. Na wako New Testament, wako Old Testament. Wewe huoni hao wazungu walikuwa bias? Raila anafaa kuwa kwa Old Testament na New Testament. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi, kama wewe Jaluo uko hapa, wacha kuimba Jaluo. Jaluo mimi nimekubali uimbe ni Raila, God the Father, the Son and the Holy Spirit peke yake. Wenye wamebaki utaimba uchoke mpaka roho yako ikatike.
Hawa.
Mimi nataka Wakikuyu na Wakalenjin peke yake. Wajaluo nimewawachia.
Ken, kaa hapa tukuambie kitu. Kaa hapa tu.
Wapi?
We Peter, twende bwana. Wachie kiongozi twende bwana.
Kiongozi bwana, kiongozi Ah, kaa hapa.
Wacha kwanza nipewe Mosa hapa.
Mimi patie Musa, twende bwana.